Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ule ndio ukatili wa
Kule kuinyanyasa kwani?
ule ndio ukatili ule.
Mbona gazeti lile limeandika ikinyanyasa Stand United.
Ndio ukatili ule unafanyika. Na jana nilisema Stand akisinzia sinzia si chini ya goli 3. Wao kaona sema mpira unadunda, mpira unadunda, na nilikuwa nimekaa hapo nikasema mimi siwezi kutumia nishati yangu eti nitumie nishati yangu vibaya kwamba eti Stand anaweza akajitutumua kwa Yanga.
Kimaliza
Jana Stand akigusa mpira sekunde tu ushapotea. Na jana Chama ndo anaonekana star uwanjani.
Clatous Chota Chama.
Anatembea uwanjani anavyotaka. Kuna pasi moja Chama aliipiga inanikumbusha Luka 10, Luka Modric. Bana.
Anaua pasi moja mbele ya Bayern Real Madrid ile. Liverpool bwana.
Walikuwa kukutana na Liverpool.
Na Liverpool nakumbuka.
Kila pass
Pasi moja inaitwa killer pass. Inapigwa pale alafu mnaangalia vipi inakwenda kweli.
alichop. Yaani mnaangalia tu mpira unatua. Na mbaya zaidi Prince Dube jana hajaskani ubongo wa Chama. Wakati Chama anapiga ile pasi alichota, ilikuwa ni kama anachota kama kijiko hivi. Unaona bwana, akauchop. Yaani Chama ana akili sana. Nje ya 18 Chama utampenda tu. Yaani Chama hivi, Chama unamchukia Chama kwa lipi? Kimi anafanya mchukie Chama.
Clatous Chota Chama.
Unajua Chama akiwa uwanjani na akiwa kwenye fomu yake akakutana na timu ambayo haifanyi high pressing, tight marking, yani haikugusigusi.
Mwamba haikubuguzi buguzi.
Haikubuguzi kwa maana ile compactness, kwa maana haikusogelei. Chama atakuua. Yaani Chama ni kama vile unamwekea labda sumu panya. Kuna sumu fulani ambayo inakuua taratibu. Hautaki panya afe saa hiyo hiyo. Kuna
Sio ile ya sumu ya panya
sio ile wanaotembezaga ile bana, ile imepigwa na jua. Kuna sumu ile unamwekea panya anakufa taratibu kwa mateso. Sasa panya amekutesa.
anayasikia maumivu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo analia, yaani unasikia kabisa hadi pumzi yake ya mwisho. Panya huyo. Sasa Simba Chama Clatous ndo anafanya hivyo. Chama akiwa nje ya box kwanza anakupiga kwanza pressure, akupiga pressure afu anaanza kupiga mateso. Anakuchoma sindano taratibu ya kukuua. Nje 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 nje.
Kwa hiyo jana nilikuwa nachoma sindano.
Unakata. Kaka, hoja goli alofunga Chama Clatous. Akapindua katikati ya box wawili watatu, akampindua kipa akaweka. Ile pasi alopiga, kila pasi ile, Dube tu angekuwa na utulivu angefunga, ingekuwa ni bonge moja la pasi kwa kutokea. Mamba vile sio vitu ambavyo labda ndo anajifunza, ameshavifanya sana, lakini kuna watu wananiambia Chama haya mambo aliyoyafanya sasa hivi kwenye hizi mechi mbili mechi tatu aliyofanya Chama, anatafuta mkataba mpya. Anamwambia Chama hapa katikati tayari viongozi wa Yanga walishaanza kuwaza hivi, huyu mamba tumuongezee mkataba au anatujazia tu namba kwenye kwa wachezaji wa kigeni.
Na niliona jana alisimama engineer baadaye.
Engineer alivyosimama, ngoja sasa nikuelekeze, nikuonyeshe.
Akapiga makofi kwanza.
Uwanjani ulikuwepo?
Mimi nafuatia kwenye kideo jana.
Haya, engineer jana ukimtazama body language yake inampa maswali mengi sana kwa Chama anachokifanya, kwamba inaweza ikawa riski kumbakisha, kumuongezea mkataba, ama tunaweza tukawa tumelamba dume, kwa sababu mbona hakuyaonyesha mwanzo?
Ndio.
Hakuja kuonyesha hii mwishoni mechi dhidi ya Azam FC, Chama Clatous aliwaka sana. Achana hiyo mechi kadhaa tu, hata ile alifunga goli mbili kwa dhidi ya timu gani ile?
Hivi.
Aliingia dakika za jioni sana.
Kwenye ligi.
Akapiga goli. Unaona? Kwa hiyo katika mechi tatu au tano za mwisho Chama Clatous anawaka sana. Kwa hiyo kuna wakati naanza kuwapa kigugumizi za viongozi. Mtu kama engineer jana aliofurahi sana nikwambie ni Arafat, makamu wa rais wa Yanga, ndo alipiga sana makofi, tabasamu lake ile ndio limetoka ndani.
Haya.
Engineer jana hakutabasamu Chama alipofunga.
Aliona tutapiga makofi.
Alipiga makofi alafu kama akameza akashusha pumzi hivi. Ile inaashiria kwamba anawaza. Unajua yule si ndo mastermind mwenyewe wa wachezaji, kontawa wa timu, lakini pia hata kwa wachezaji ndo anajua huyu nani, muda huu nyakati zinasemaje kwake.
Kontawa wa timu.
Kwa hiyo anaendelea kuwaza kwamba if nikimuongezea mkataba atanipa hiki ambacho ananipa kwa sasa, au
Ananibembeleza tu.
naweza nikampatia mkataba alafu baadaye tukakosa nafasi yake replacement, tukawa na wachezaji wengi tu ambao tunahitaji, alafu nafasi ya Chama iko pale, tukakosa nafasi moja ya kimataifa, alafu Chama asifanye vizuri msimu ujao. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja kichwani, kwa sababu Chama inapofika
Unajua Kitu ambacho wanacho, wanaweza sana kucheza na nyakati, yaani nyakati huwa wanazitumia vizuri.
Ndio.
Tazama baadhi ya wachezaji dirisha la usajili likiwa linakaribia, utaona namna ambavyo wanabadilika, yani kwenye atmosphere ya uchezaji ambao walikuwa nayo. Wachezaji wengi wa Simba hata msimu uliopita ulikuwa unaona kabisa ni wachezaji wa kukatiwa tamaa, lakini baada ya kuwa dirisha la usajili linakaribia, unaona namna ambavyo walianza kubadilika. Hata kina Luis Jose Miquissone wakati anakuja kwa kwenye ile performance yake, lakini tazama dirisha likiwa linakaribia, namna ambavyo alikuja kubadilika, lakini bado Simba waliendelea kushikilia kile ambacho walikuwa wanakiamini. Mimi nafikiri Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa alichokifanya siwezi nikawa namdai tena, sababu tayari amethibitisha ubora kwa nyakati tofauti tofauti. Na ukisema timu ambayo imefaidi ubora wa Chama, of course utawataja Simba. Tazama namna ambavyo amekuwa mwiba kwenye michuano ya kimataifa wakati ambako alikuwa Simba. Amewahi kuzibeba mechi mgongoni kwake, mechi ambazo zinaonekana kuwa ngumu, na bado akafanikisha hatima ya Simba kwenda kwenye hatua ambayo ilikuwa inafuata. Kwa hiyo nafikiri kwa Chama kitu ambacho anacho ama amewahi kukifanya, of course huwezi ukamdai, lakini hivi sasa yuko kwenye timu mpya, yuko kwenye klabu ya Yanga, Yanga ambayo tayari of course kwenye michuano ya kimataifa tayari imeshapoteza. Kwa hiyo michuano pekee ambayo anaitazama ni ya ndani. Sasa namna gani ambavyo anaweza akawa mchango kwenye namna ya kusupport kile ambacho Yanga anakihitaji, na ukute shida imekuwa ni kwenye eneo ambalo Chama anacheza. Kuna idadi kubwa sana wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, kitu ambacho ili uweze kuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu unahitaji uonyeshe kitu cha ziada. Of course yuko mchezaji kama Stephane Aziz Ki, tazama namna ambavyo amekuwa na nyakati nzuri, Pacome Podo Zouzoua. Lakini mbali na hapo, tazama nyakati za Maxi Mpia Nzengeli. Of course Nzengeli ukimtazama hivi sasa ni kama anaanza kudrop kwenye kiwango ambacho alikuwa nacho. Max alikuwa hatari jamani.
Haya sana.
Max alikuwa mtu yani
Sasa tumzungumze huyo Maxi Mpia Nzengeli bwana. Amedrop wapi na sehemu gani ambapo amedrop?
Labda Yesu ndio atuambie.
Wewe Yusufu na mtazamo
Labda Yesu atuambie.
Ukisema amedrop lazima tuambizane ni sehemu gani
wako hivi labda useme ka
okay,
amedrop.
drop,
nisikilize hapo.
Ndio.
Of course bado upo kwenye quality ambayo anaweza akawa anakupa assist lakini akawa anakupa magoli, lakini sifikiri kama Maxi wa Miguel Gamondi ni sawa na Maxi wa Sead Ramovic, Maxi
Ndio.
Au Milud.
wa huyu kocha ambaye yuko hivi sasa Miluti.
Huyu wa sasa hivi amekosa nini? Kwenye assist
Bwana Melody Hamza.
kuna kitu gani
au hafungi?
Okay.
kimepungua kwake?
Kwa Maxi Mpia wa Miguel Gamondi ni mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa anayavaa majukumu hadi ya wachezaji wenzie ndani ya uwanja. Kuna nyakati Maxi Mpia amechezeshwa kama fullback na bado alikuwa na kiwango kizuri, lakini mbali na hapo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanasafa sana ndani ya uwanja. Utamkuta maeneo pembeni, lakini katikati, yani mmoja kati ya wachezaji ambao dakika 90 zikitamatika unasema kweli mchezaji amecheza dakika 90. Kwa nini? Sababu amekimbia maeneo mengi ya uwanja, lakini asilimia kubwa ya mpira ambao unakuwa unaendelea uwanjani, aidha kwa kuposesi ama kwenda kushambulia, aidha kuzuia, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika na kila mpira ambao uko ndani ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri of course bado upo kwenye ule ubora, lakini sioni kama ni Max ambaye anatajwa.
Ndio. Yeah, of course. Naungana naye kidogo.
Hiyo hivi sasa
Hapo nataka niulize swali kwa wote wawili bwana kwamba ni kwamba sasa hivi Max akimbii kama ilivyokuwa anakimbia hafungi au ndio wewe point zako.
Yeah, I know, mimi na pointi zangu.
Maana mnamuona Max anaendelea kupiga ni assist.
Yusufu naungana naye kwa vitu vichache. Capacity ya Yusufu inavyomtazama Maxi, naungana naye kwa asilimia chache. Unajua ni kweli anaelezea hapo Max Nzengeli namna ambavyo kwa sasa ame drop kwa namna fulani, sio kwamba kudrop ile kudrop kweli, asilimia zote kwa asilimia fulani, kwa maana anaweza akawa anafunga lakini amekuwa na miss sana target, lakini pia kuna hata chances sometime ambazo anazitoa huwezi kuona ni zile suitable.
ya kuna asilimia kadhaa katika zile mia.
Kuna namna ambavyo Max Nzengeli inawezekana anacheza akiwa labda hayuko fit 100%.
Lakini sasa hivi ana uhakika wa namba
Sasa hivi of course unaona kwa siku za hivi karibuni anapata nafasi ya kucheza.
ambazo ni mechi ngapi na mechi zote alizocheza na hapo mfuatilie kwa makini mechi zote ambazo Max amecheza za karibuni ameassist.
Azizidi ana namba, yes. Kila mechi akicheza ana namba.
Ya, inawezekana pia ni tabia ya kocha ambaye amekuja hivi sasa.
Anachokisema Yusufu, Max Nzengeli majukumu alionayo sasa hivi tofauti na majukumu aliyopewa na kocha Miguel Gamondi.
Ya, yani amepunguziwa naweza nikasema.
Kwa sasa hivi
Sasa hivi amepewa majukumu gani na kipindi kile hakuwa hana majukumu? Maana mimi naona akiwa Max uwanjani ndio yule yule tu.
kipindi cha Miguel Gamondi Max Nzengeli alikuwa ni punda uwanjani.
Kwa maana no, yani alikuwa ni punda kwa maana gani? Kwa maana ni mchezaji aliyokuwa amepewa free role. Yani wewe tembea maeneo yote ya uwanja. Unaweza ukacheza kama deep lying playmaker. Yani shuka chini kachukua mipira pale ambapo mipira imepotea, kajaze nafasi ambayo pengine imeachwa wazi. Makosa yakifanyika ambaye atakufanya kusekiwa ni Maxi Mpia Nzengeli. This time ameongezeka Duke Abuya ambaye naye ana tenki kubwa. Kwa hiyo mara nyingi unaona Duke naye anakava maeneo mengi uwanjani. Kwa hiyo Max Nzengeli
Huyo Duke mnayemzungumzia sio kwamba ana uhakika wa kuanza kikosi cha
Yes, lakini sasa
So inawezekana kwamba nikawa nimewapoteza. Lakini alikuwa mtu mmoja fundi sana.
Macho Musso.
Yusuf Macho.
Kwa hiyo naamini namba 10 wako bora.
Yaani unajua kuna wakati, kuna nyakati
kama hizi enzi za zamani tukishapata nafasi ya kuzungumzia utasikia yule wa zamani alikuwa hatari sana.
Ni kweli umesikia? Yaani kwamba mnaamini wa kawaida sasa tunapozungumza kwamba Barcelona ukimtaja Rivaldo au Brazil yenyewe ukimtaja Rivaldo.
Rivaldo
Sawa, hebu angalia sasa Rivaldo ya Brazil, afipiga hesabu sasa hivi ni nani ambaye anaweza kukompea kwa nafasi ya Rivaldo? Nani ambaye anaweza kukompea nafasi ya Bebeto? Ni nani ambaye anaweza kukompea nafasi ya Zé Roberto? Ni nani ambaye anaweza kukompea ni nafasi ya nani Edmundo? Ni nani anaweza kukompea Romario, si Ronaldinho, si akina yani Aderson? Yani hakuna. Ukija kuangalia fullback mbili ni Cafu, si Roberto Carlos, bado unakosa hao watu, sio? Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi nyinyi kwa wakati wetu
Macho ni bora kuliko Chama. Na nataka
Yani kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kikubwa sana Yusuf Macho.
Na hebu sisi ambaye sasa tukumshuhudia vizuri tuambie Yusuf Macho alikuwa na kitu gani hatari zaidi kuliko mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Yaani utofauti kwamba Macho akifika katika maeneo alikuwa anakufumulia shuti. Alikuwa sio mtu legelege. Kwanza alikuwa mtu ambaye ameshiba. Ostaz huyu alikuwa ni hatari. Maana sasa hivi ndio mtu huyu mtu ni balaa. Sasa yule bwana Chama ni mlainishaji. Akifika katika eneo la 18 anataka kulainishe. Kwanza achukue mpira alete madoido. Macho alikuwa akifika maeneo yale kama namba 10 au namba midfield ya Juma na alikuwa anacheza namba 10. Alikuwa anaga hayo mambo ya kulemba. Chama anataka kuleta udambu udambu katika eneo la mafanikio. Macho alikuwa hana udambu udambu katika maeneo ya mafanikio, anafanya jukumu lake
ambalo alikuwa anahusika kwenye mashuti, pasi au
yani pasi, mashuti, kufunga, yani alikuwa mtu kama hivyo.
Kama Azizi anachofanya.
Lakini wamefanya dhidi ya timu gani?
Mara Aziz Ki anafanya hivyo hivyo.
Unasema?
Wamefanya dhidi ya timu gani?
Wamefanya dhidi ya timu gani?
Yeah.
Ndugu yangu Macho alifanya timu nyingi. Sio hizi Simba na Yanga tu.
Sipingani na huyu.
Hata wakati wanacheza hiyo mashindano ya kimataifa alikuwa
wa zamani.
Ni sawa.
Yusufu msalimie, sema shikamoo babu. Sema shikamoo babu Yusufu. Naongea na babu. Yusuf Macho Musso, of course, wakati tukisikiliza mimi sijawahi kumtazama sababu kipindi hicho TV zilikuwa kwanza.
Bado.
Bado.
Mzee mzima mwenyewe alikuwa anamuona uwanjani.
Bado uwanjani.
Huyu hapa Mzaramo.
Na nikwambie sifa moja kubwa ambayo mimi nilikuwa hata ikishindikana sina hata 100. Naenda kuteleza kwenye ukuta ule pale na ni Taifa shamba.
Unaning'inia.
Mimi nilikuwa na makovu humu, kulikuwa na nguzo zile. Tunawekeana mabega.
Kuna nani? Namba 10 bora.
Yanga unajua Mohamed Hussein alikuwa na Sekajo Chambua Sekajo Chambua winga Lunyamila.
Hatari.
Yaani ndio maana kipindi Yaani midfield hapo kuna Salvatore Edward.
Jonas Lunyamila.
Yaani ukitaja eneo wachezaji hawaingii hata robo hao ambao
wachezaji hao wa zamani hao wa kwetu wazawa, Chama haingii kwa Yusuf Macho Musso.
Macho
kwa aina yake wachezaji
yaani kwa nyakati zake
Macho simu atuambie
Yusuf Macho Musso.
Na sio Macho tu, hata kuna huyu mtu mmoja mnamuita Shabani Maloni Kisiga.
Shabani Maloni huyo nimemuona huyo.
Na nisikilizeni nikwambie kitu. Maloni alikuwa na sifa moja kubwa sana. Na ndio maana Maloni alikuwa hapa nchini anacheza mwaka mmoja, yani kama vile mkataba, anaenda zake Uarabuni na kuchukua hela. Yaani wewe nje sasa hivi sababu anaweza katoka hapa akaenda Misri akamwambia bwana tunakuhitaji, japokuwa ni mzee, kwa sababu nikisema nani Maloni ni mzee, hakuna atakayemfikia kiumri katika ligi hii ya Tanzania, labda namfuatia Jacobo Masawe.
Sawa. Lakini sio kwamba unasema Chama leo aende Simba. Issue tunajaribu kusema ni kwamba Kwa namna ambavyo Chama anacheza, ukiangalia pale Simba nafasi yake ya kucheza unaiona uioni, lakini sio kwamba anarudi. Sisi wenyewe miongoni mwa watu waliopongeza Simba kufanya hiyo transformation ni mimi, kwamba kukubali kuachana na wachezaji ambao walishakuwepo, walishafanya mafanikio yao, wameshafikia yani, unajua kuna muda ukishafikia climax kwamba mimi kama robo nimeshaenda sana, kama ni pesa nishalipwa sana, yani unakuwa godfather kwenye timu. Tuliopongeza Simba of course kwamba bana kumwacha Saido, Miquissone, Chama na wengineo walicheza vizuri kama Pele, sababu kuna wakati Chama alikuwa mkubwa kuliko timu, sijui unaelewa vizuri. Yaani kocha akija watu wanasema bana, inabidi kocha ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Walifanya vizuri na ndio maana unaona leo wachezaji wa Simba wengi ukiwatuma majukumu wanafanya kazi yao, lakini kwa quality lazima wachezaji wajifunze vitu ambavyo, lakini vile ni mchezaji anazaliwa talented, mchezaji ni gifted, ile ni zawadi tu ambayo anapewa. Ile brain ya Chama ile Azizi hana, ile brain ya Chama ile Pacome hana,
Ndio.
Ndio.
ile brain ile ya Chama ile Ahoua hana, wanasikia vizuri, Faisal hana,
Ndio.
Ndio.
kiungo yoyote brain ya Chama hana, labda azaliwe mwingine walioshuhudia.
David, yaani nikwambie kitu, matumizi ya kiakili ya Chama yako sawa sawa sana.
Hiyo ndio.
Yes,
Yaani hao uliowataja si Pacome, Azizi, si Ahoua, si nani, matumizi ya kiakili ya Chama yako active anytime akiwa uwanjani. Labda tu afanye makusudi mwenyewe, lakini ni mtu mmoja anakuwa makini kuliko unavyofikiria. Ni mtu ambaye akiwa uwanjani ana faida. Sasa labda tuangalie tu kuna wakati gani ambayo tunahitaji tuwe naye. Unajua Chama kwanza aishukuru Simba Sports Club. Yaani Chama asipoishukuru Simba basi atakuwa na roho hii mbaya. Kwa maana kwamba Chama alikuwa anacheza Zambia, sio? Lakini Simba amefanya mambo makubwa kuliko hata anakuja Tanzania hapa wakati kwa Manara alikuwa anasema kuna mtu, unajua zamani alikuwa na manywele fulani hivi Chama ameweka. Wakati yuko uwanja wa ndege pale anaondoka, wanaenda si ilikuwa ni Tunisia kuweka kambi, alikuwa kuna kitu ambacho Manara anasema kuna mtu huyo kaka anatema huko anaacha huko anafanya hivi, watu wakawa kama vile hawamuelewi. Watu wakawa wanafanya vitu vikubwa katika mechi zile za kirafiki kule wakati Tunisia nakumbuka. Wanarudi hapa Chama akapata kama mechi mbili tatu akaanza kuwa convince watu, yes huyu ni mtu. Akawa anaonesha vitu vyake vile. Mpaka ilifika kipindi sasa akamwambia sasa bwana badilisha muonekano. Akaanza kunyoa sasa, kubadilika. Chama akawa ni mmoja amewateka washabiki wa Simba au wa Tanzania kwa ujumla. Na mpaka anaondoka Simba bado Chama the best alikuwa anacheza vizuri. Sema isipokuwa tu kwa sababu unajua ukishalewa sifa, mimi ni Dave, katika maisha yako tengeneza kwamba kuharibu maisha yako ya nyuma au historia yako ya nyuma. Kwamba alichokuja kuharibu sasa kujiona mimi ni Chama nishamaliza, ninafanya vitu ninavyotaka mimi. Kisha tengeneza hivyo unakwenda kujibomoa. Lakini Chama leo hii ukisema kwamba Simba achezi itakuwa ni uongo. Simba anacheza, hata ukimpeleka timu yoyote anacheza. Chama pale Yanga mimi naamini hachezi kwa maana si kana kwamba ya uwezo wake.
anazidiwa eti.
Yaani mimi nakataa kuniambia uwezo wa Chama, yani baadhi ya wachezaji pale Yanga wanamzidi, sio kweli. Huenda ukawa kuna kitu kipo ndani yake kimejificha, hatuwezi kujua, inawezekana. Kwa nini unataka kuniambie Manula na Ali, Manula ameshuka kiasi hicho kumpita Ali, au ina maana Ali ana ubora zaidi kuliko Manula, lakini kuna kitu inawezekana kinamtafuna Manula, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho ndio ukawa Chama pia anacho. Lakini Chama ni mchezaji ambaye tuseme ni role model ya wachezaji wengi wa Tanzania, wamejifunza au wanajifunza kupitia yeye, na ndio maana wakamwita zamani kipindi kile ni fundi kwa sababu anafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unakaa mtazamaji au mshangiliaji unajisikia raha. Mfano nikupe ile alivyofanya na Mkana Red, sawa? Yaani ni utulivu mkubwa, anapokea pasi kwa Dilunga, ni utulivu mkubwa sana, ni kazi ngumu kwenda kufanya, unakwenda kupiga kisigino sehemu ambayo watu wanahitaji kuvuka upo stage, anakwenda kufanya maamuzi magumu kama anapangusa mavi vile. Unaona? Yaani chombe lile
Wewe
kama Mskati hapa alifanya mkwala na yeye vile vile kama anapangusa akaja anaweka. Kwa hiyo ni wachezaji ambao waliopita Tanzania wamekuja kufanya vizuri.
ndio
Na ukija kuangalia wachezaji, ukimwacha Emmanuel Okwi, ukiacha kina William Fanibula, ukiacha kina Haruna Niyonzima, ukiacha kina Max Selengo, ukiacha wachezaji kina Yanga alikuwa
Haruna Niyonzima.
Kagere.
Meddie Kagere, ukimwacha Yanga alikuwa na mtu mmoja, kuna Mayele. Yanga kuna mtu alikuwa anaitwa Ambani.
Boniface Ambani.
Yes.
Kocha wa nani?
Yes, yani wamefanya vitu vizuri. Umeelewa?
Lakini Chama anabaki kuwa
Yani ndio maana kwamba Chama yani bado atabaki kuwa the best, lakini kwa washambuliaji akina Kagere bado watakuwa wamefanya vitu vikubwa kina William
Lakini mimi naweza kusema kwa miaka hivi karibuni Tanzania hajatokea mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele.
Yes.
Yaani mpaka sasa Yanga wataruka, wataenda huku, wataenda kule, hawajapata striker kama Fiston Kalala Mayele.
Sasa Mayele sifa moja ambayo alikuwa tayari Ndio anasema Mayele sifa moja ambaye anayo na angebaki angeendelea kuwa top, kwa maana bado ni umri wake unaruhusu, ana nguvu, ana kila kitu, ana uwezo, ana spidi.
Yuko kule na anafaa vizuri.
Yaani ndio maana unakuta kama Kagere amekuja tayari maji ya jioni. Umeelewa? Lakini kama Mayele bado umri wake uko unaruhusu, na ndio maana anafanya vitu vikubwa mpaka leo, kwa maana ana uwezo wa kuja Tanzania akacheza hata miaka 10 na akawaburuza.
Bwana mzee wangu afika Makonde hapa alipofunguliwa koki ya maji namna hii. Anapata tu maji mzee wangu. Au asubuhi kapiga nini huko jamani? Supu nzito ni.
Anapangusa kama shamba.
Unajua sisi si wazee.
Sawa,
Asubuhi unakula ugali na
Enzi hizo Joseph Kaniki.
Yaani bado.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.